Katika maisha harakati huwaga zinatusababisha kuweza kuwepo sehemu ambayo hata hukuidhania, lakini pia kuna vitu vingi vinatokea na kusababisha ukipita katika hiyo situation, baada ya kupita ukiangalia unasema mi kweli nimehaswa mwanangu. Sasa kwako Fraga, ni tukio gani ambalo hautakuja kulisahau katika issue nzima ya kuweza kujitafuta katika huu upande wa production, ndugu yangu?
Kiukweli mimi yaani nimehustle katika hizi harakati za mziki, nimehustle kwa sababu kipindi naanza mziki ni kipindi ambacho mimi niko shule. Kwa hiyo wazazi wangu, wajomba zangu ambao ndio kwa kama walezi wangu walitaka mimi nisome. Kwa hiyo kuna siku unajikuta mimi natengeneza beat, alafu siku za weekend natafuta studio ambayo naimudu kulipa gharama kidogo na rekodi sauti, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho bado sijaweza kurekodi sauti na uwezo tu wa kutengeneza beat. Kwa hiyo kulikuwa na studio moja naenda sana Kinondoni kule. Kwa hiyo ile ilikuwa Jumamosi, nimeaga nyumbani naenda shule, lakini kiukweli sikuenda shule, nimechukua biti zangu nikaenda zangu studio Kinondoni. Kufika pale, kwa sababu mshikaji alikuwa ameshanizoea pale, aliniambia, ilikuwa ni kama asubuhi saa 4 saa 5. Natoka kidogo naenda kunywa chai, nikirudi tunaendelea. Fresh, nikawa namsubiri, lakini kama kuna mtu alimpigia simu kwamba kuna askari wanakuja. Basi alivyokuwa ametoka ikafika kama dakika 10 15, nikasikia watu wanagonga pale studio. Nikafungua, wakawa ni kama askari watano sita hivi na defender imepaki pale nje. Wanamtaka mwenye studio. Kaambia mwenye studio ametoka, namba yake walikuwa nayo, akampigia pale. Ikaita ikaita, kazima simu, baadaye haipatikani. Basi baada ya muda fulani akasema kwa sababu huyu mwenye studio amekuachia studio, maana yake mnafahamiana. Tunakuchukua wewe na tunachukua na vifaa vyake, atakuja wapi? Polisi pale. Sasa kufika pale mimi nikawa sijajua ni nini kinaendelea. Lakini wenyewe wanasisitiza mimi lazima nitakuwa nafahamiana naye. Alafu sasa kibaya zaidi ile ofisi ile studio yake ilipokuwa ni frame tu, sio kusema ni nyumbani kwake, mimi namkutaga pale. Kwa hiyo nikasema mimi namkutaga hapa hapa studio. Basi wakatafuta, wakafanya jitihada za kumtafuta ikashindikana kwa sababu alikuwa kashazima simu. Wakaanza kusema pale, nyie mnajifanya mnarekodi nyimbo za muziki, kumbe mnarekodi picha za ngono mnaenda kuuza Kenya. Ndio kesi iliyokuwepo pale. Nikasema mimi sifahamu chochote. Wakaanza kukagua zile CD zilizokuwa wametoka nazo na vifaa vyake pale. Katika zile CD kuna CD moja ilikuwa jamaa mwenye studio yule amejirekodi connection yeye na dem.
Wake
Ehe, sasa sijajua alikuwa ni demu wake au vipi, mle mle ndani.
hapo hapo kwenye frame.
Kwa hiyo sasa wakanionyesha si hapa, mimi nikasema sifahamu chochote. Basi hatukuachii mpaka jamaa aje. Nilikuwa siku studio nimeenda na rafiki yangu mmoja, akatoa taarifa nyumbani. Bwana, ndugu yenu amekamatwa huku polisi, sehemu gani? Kinondoni. Alikuwa nini? Alikuwa studio. Wajomba zangu wakasema, huyo katuaga anaenda shule. Sasa kumbe kaenda huko atajijua mwenyewe, sikaamua kuchagua mziki. Wakanilia bati. Kwa hiyo pale kituo kidogo nikakaa siku 4. Siku 4, siku ya 5 nikapelekwa Oysterbay. Ilikuwa ni Kinondoni Mkwajuni pale. Ile sehemu nakamatwa, hata kituo cha polisi kidogo ni kipo kule kule Kinondoni Mkwajuni. Basi kule Oysterbay nimekaa siku 10. Na kwenyewe wanasema mpaka jamaa apatikane. Basi huku na huku nikapelekwa mahakamani. Kufika kule nikakuta nimeandikiwa shtaka linasema nimekutwa na CD ya ngono. Ndio shtaka linasema hivyo. Dhamana iko wazi, hakuna mtu wa kunitolea dhamana. Ndugu zangu wamejitenga na mimi kabisa. Nikapelekwa Segerea. Kwa sababu dhamana iko wazi lakini sina mtu wa kunikatia dhamana. Kwa hiyo Segerea nikakaa, nikawa kila baada ya siku 14 narudi mahakamani. Nimeshtakiwa na jamhuri, mimi naenda rudi, naenda rudi, jamhuri hawaji wala nini mahakamani.
Ipo darasa form ngapi?
Hapo nilikuwa form 3. Umeona? Basi taarifa wakazipata shule, kwa sababu rafiki yangu alifika mpaka shule kutoa taarifa. Hata kule shule pia walikuwa wanashangaa siku zinaenda sionekani shule, na sio kawaida. Na mimi ile shule nilikuwa nasoma inaitwa Debrabant, ni shule ya masista iko kule Mbagala Maji Matitu, Saku. Sasa wale wazungu mimi ndio walikuwa wananilipia ada. Wanaona siendi shule, ndio wanakuja kupata taarifa. Kwa hiyo wale wazungu wakanitafutia mwanasheria, wakanifanyia ile kitu inaitwa remove order. Lakini mpaka ile remove order inakuja kukamilika, mimi tayari nilikuwa ndo namalizia ile mwezi sasa nikiwa kule gerezani kama mahabusu.
Yaani umesugua mwezi kama mahabusu Segerea.
Ehe. Sasa kila nikihudhuria mahakamani Wanaokushtaki hawapo mahakamani. Nenda rudi, nenda rudi hivyo. Kwa hiyo kuna maisha nika experience kule gerezani. Kwanza story ya gerezani za gerezani. Alafu watu wanaokupa ni story za gerezani wengi wengi hawajafika, kwa wanadanganya watu kabisa.
Kabisa. Wanatoboa lango.
Ni uongo. Yaani ukitobolewa lango maana yake mwenyewe unapenda hiyo michongo. Lakini ikitokea mmejulikana, oya adhabu utakao kuja kupewa hutakuja kusahau katika maisha yako kabisa.
Kabisa. Tushare experience ya mwezi mmoja Segerea ilikuwaje?
Siku ya kwanza kufika, kwanza ukienda ukitoka mahakamani kwenda gerezani, share yako ya chakula hakuna. Kama ulitoka huko hujakula maana yake mpaka kesho yake. Si umenielewa? Alafu ukifika pale gerezani ni kama umefika kijiji fulani ambacho lazima utakutana na mtu yoyote. Inawezekana sio rafiki yako, umewahi kumuona hata mtaani. Ni kijiji fulani hivi kina watu hivi. Si nikikwambia kuna watu wengi, yani kama society fulani hivi. Kwa hiyo ile nafika tu siku hiyo nashuka kwenye ule mgari, nikakumbuka movie zote za Kihindi ambazo nimeziona, ambazo nimewahi kuziona, kwa sababu yale milango ya gereza yote kama inafanana, milango ya mzunguko hivi. Unajua zile. Kwa hiyo ile siku ya kwanza, kesho yake tuseme asubuhi, ile usiku mpaka kuja kufika asubuhi, mimi kule Segerea kuna partition tatu. Kuna shidele, kuna jikoni na kuna special. Kwa hiyo siku ya kwanza nikalala shidele, huko ni kama wale watu wazima, watu wazima sana ile. Alafu jikoni kuna vijana vijana kama sisi. Alafu ile special sehemu ya watoto wadogo, kuna watoto wadogo miaka 10, miaka 15 na makesi yao makubwa makubwa tu. Kwa hiyo mimi nikakuwa special kulingana na nilivyokuwa na umri mdogo. Tukawa kule. Kwa hiyo ile wiki ya kwanza kulikuwa na askari anakuja kila Jumamosi. Na mimi nilipofika nadhani kesho yake ndio ikawa Jumamosi. Kuna askari anakuja pale na miswaki, dawa ya meno, sabuni, mnaimba imba pale, akifurahishwa na wewe anakupa kama ni ndizi, kama ni dawa ya meno, kama ni sabuni, kama ni unajua zile vitu vya nje kuna watu hawavipati mle. Kwa hiyo ile siku wakaimba, nikasikia wote hakuna anayejua kuimba kama mimi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nikiimba nikinanda kweli, kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi, naimba, naenda baharini. Yaani nikiimba yani unaweza yani ukisikia kama ukiniwekea beat hapa, wewe uko nje nikianza kuimba unaweza ukahisi ile nyimbo tayari imerekodiwa. Basi ile wiki ya kwanza wakaanza kuimba pale, hakuna hata mmoja ambaye nilimsikia anaimba ni kunipita. Lakini nikaogopa kuimba kwa sababu nilikuwa bado mgeni, mla sielewi yani. Na uoga ile ikapita ile wiki. Wiki ya pili, afu kumbuka sasa hiyo wiki yote mimi ndo mgeni mle ndani. Kwa hiyo sasa mle ndani wageni wote, kuna mle ndani kuna partition za kulala, kuna ukutani huku, ukutani huku, ni kama bweni kubwa mpaka kule. Kwa hiyo vitanda vinatandikwa huku huku, alafu hapa katikati kuna nafasi kama kwenye daladala, viti huku huku na hapa katikati. Kwa hiyo pale katikati panaitwa Mandazi Road. Kwa hiyo maboya yote ndo tunalala pale katikati, Mandazi Road. Kwa hiyo unalala hivi kama kuna kipindi watu wanakuwa hivi wengi sana, ambapo ukilala hivi ukinyanyuka kwenda kukojoa, ukirudi nafasi yako huwezi kuiona. Ukilala hivi kichwa chako, mwingine analala hivi ubavu ubavu, mpaka kuna kucha.
Hapo hapo, sorry. Kwa hiyo mnamaanisha kwamba kipindi hicho mwaka huu ambao ni mwaka gani?
Ilikuwa 2000 kama na 8 na 9 huko
Kwa hiyo kwamba kulikuwa kuna watu wanalala mpaka kwenye kale kanjia kale ka katikati.
katikati, yeye yani vigodoro vipo vile kama vya watoto wa chuo vile, vya watoto wa shule huko na huko, yani kote, yani vimetandikwa kule mpaka katikati mpaka huko, bweni zima.
Hamna godoro. Sasa vigodoro vinakaa upande wa kule kwamba
Kwenye kulala ndo mnalala hivi watu, kwa sababu ni wengi sana. Kwa hiyo pale katikati tulikuwa tunalala wote maboya, yani imefika muda ni wageni nini, panaitwa Mandazi Road. Kwa wiki ya pili Jumamosi akaja tena yule askari, wakaimba wote, akauliza kuna mwingine, mimi nikanyosha mkono, nikachapa goma langu. Ilikuwa ni R&B moja hivi, siku naondoka linete moyoni, sikumbuki hata maneno. Oya, yule askari akasema sasa huyu ndo anajua kuimba kuliko wote. Hivi unaelewa? Kwa hiyo sasa kuna wale walikuwa wanachukua zawadi, wengine wakanuna, wengine wakawa marafiki zangu, na zile nusu ya zawadi nimezichukua mimi. Kwa hiyo wakajitenga. Kuna wengine wakawa ambao walikuwa wanaimba wakawa marafiki zangu ili niwafundishe kuimba, lakini pia wengine wakawa marafiki zangu ili niwafundishe kuimba pia. Kwa hiyo nikajikuta katika marafiki zangu wengine ni wanyapala, wengine tu ni wa kawaida kawaida. Kwa hiyo siku hiyo nikahamishwa kutoka kwenye Mandazi Road, nikahamia na mimi dirishani huku kwenye kwa maofisa, kuna upepo upepo nini unajua zile.
Konta wao.
Kwa hiyo kila weekend, kila Jumamosi lazima mimi ndo nakuwa kama wa Diamond wao mwisho.
Nachapa. Ehe. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua mazawadi ya kutosha. Yaani yale mazagazaga kwa hiyo walikuwa wanakaa na mimi kwa sababu kuna watu mle ndani hata ndugu zao hawajui kama wako kule. Kwa hiyo kula vitu vya nje ni changamoto. Kwa hiyo walikuwa na uhakika mimi nikiimba tu tunachukua zawadi, kama ni ndizi, kama ni nini, tunakuwa na kipaseli chetu pale cha kutosha. Basi lakini pia nilivyotumiwa mwanasheria kuja kufuatilia, ikaanza ile process ya remove order, nikawa naletewa na mazawadi kutoka nje, si maji, dawa ya meno na vitu vya nje, mikate. Umeona, make mahabusu kule unapewa hivyo vitu, unaruhusiwa kula vitu vya nje. Kwa hiyo ndo nikazidi kuwa na tagi la watu mle. Kwa hiyo mpaka natoka sikuwa nimeishi kinyonge yani. Si unanielewa? Remove order ilivyopita, mwezi ulikuwa umekamilika. Basi nikarudi tena mtaani, nikawa naendelea na shule huku nahudhuria mahakamani. Ile kesi ikaja kufutwa mwaka 2011.
Kutoka 2008 mpaka 2011.
2011. Kwa sababu nilikuwa nashtakiwa na jamhuri, mimi nahudhuria, wenyewe hawaji. Nahudhuria, mwanasheria wangu akaomba ifutwe. Ikafutwa, basi nikaendelea na maisha yangu mengine.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.